Dakika ngapi? Ha? Dakika ngapi? 30. Dakika ngapi mwingine anasema? 40. Mwingine naye anasema ngapi? 70. Basi natumia tu dakika au vipi? Huu ni wa leo kweli huyu? Huyu sio wa leo. Jamani, wale wageni tunawakaribisha. Jamani, tunawakaribisha. Hata kama umekaa mgeni kwa mgeni, mshike tu mkono mwambie karibu. Mshike mkono tu mwambie karibu katika ibada ya leo. Ya tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa. Sasa kwa sababu ya muda, nataka niseme mambo machache. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Amosi sura ya 3. Najua kitabu cha Amosi kama utakitafuta kwa dakika moja haukipati, elewa ya kwamba Ukristo wako bado ni wa mashaka. Na sasa hebu sikiza maelekezo. Ukishapata niangalie. Yaani ukishapata niangalie. Amos ndio umeiona hii unasema jamani. Na mwingine tu kwa bahati mbaya tu alipofanya tu gitaa akashangaa kaangukia Amos. Lakini kuna mwingine bado mpaka sasa hajapata. Alafu sasa unajua wanadamu walivyo, baadaye atajidai kama hataki kufungua Biblia. Yaani kumbe kitabu kime. Sasa wewe uliyepata niangalie, ili ya kwamba kuna jirani yako anasema anaona so hata kwenda kwenye yaliyomo, ukiniangalia anapata nafasi ya kwenda kwenye yaliyomo. Kwa hiyo usimwangalie jirani yako ili na yeye angalau apate kitabu cha Amosi alafu tuweze kuendelea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ona kuna wengine bado mnaangalia majirani zenu, au niwaambie mfumbe macho. Jamani, waliopata waseme amina. Sura ya 3 umefika pale? Na fungu la 11 tumefika wote. Hebu tuone fungu la 11 anasema ya kwamba basi hayo ndiyo asemayo Bwana nani? Amina zilikuwa nyingi. Mmepata wote amina. Ila kwenye kusoma ndio utajua ya kwamba zile amina zilikuwa zinasema mchungaji tuendelee. Jamani, kuna mtu ambaye hajapata kwa kitabu kweli? Na sijasema kwamba tufungue Biblia, maana kuna wengine mchungaji amesema tufungue Biblia. Hata na wale wengine wenye vifaa vyao fulani fulani hivi vyenye Biblia, fungua hapo. Kama una simu fungua. Nenda mahali fulani atamkuta mama mmoja ameandika daftari nyimbo za Kristo. Nikamwambia mama, kwa kweli una moyo mkubwa. Amebakiza tu kwa kuziandika zile note, lakini ameandika pages to pages. Tuliposema tusimame tuimbe, mama yule nikamuona ameshika daftari lake, na yeye mwamba wenye imara kwako Ikabidi nione namna ya kumsogelea kidogo mara baada ya ibada. Nikakuta ameandika nyimbo za Kristo, vile vitabu vidogo. Nilikuwa makambi, nikamwambia mama, nitakununulia kitabu. Maana hata huu muda wa kuandika hiki kitabu nyimbo za Kristo. Sasa kuna wengine tu ukimwambia fungua Biblia anasikia uvivu. Mchungaji amekuja na kitabu gani bwana? Bora angekuja na Mwanzo. Sababu Mwanzo kila siku. Jamani, Sabato ijayo ni ile ipi mwenyekiti ataniambia hiyo nitakayokuja nitajitahidi nije na somo kutoka Mwanzo. Haya, tusome tena. Anasema, basi haya ndiyo asemayo Bwana nani? Atakuwako nini? Kuizunguka nchi pande ngapi? Naye atashusha chini nguvu zako zifanye nini? Na majumba yako yatatekwa kitu gani? Biblia inaanza na kueleza ya kwamba hayo ndiyo maneno asemayo Bwana Mungu. Unaposoma Biblia yako ni lazima uelewe ya kwamba anapoeleza Bwana Mungu, jamani, mmeiona ile Mungu herufi ndogo kubwa, herufi kubwa. Kwa maana nyingine, anaposema ya kwamba hayo ndiyo asemayo Bwana Mungu, anaeleza habari ya Mungu muumbaji. Na Mungu akisema anamaanisha. Hivyo Mungu wa mbinguni anatujuza, anatupa taarifa ya kwamba lazima tuelewe ya kwamba atakuwako nani? Adui. Jamani, kila ulipo yupo adui. Unapotembea yupo adui. Unapokuwa sijui ni wapi yupo adui. Kwa lazima unapoishi na maisha haya lazima uelewe ya kwamba adui yupo kila wakati, maana Mungu wa mbinguni tayari ameshakuambia ya kwamba atakuwako adui. Na huyo adui anafanya kazi gani? Anafanya nini hapa? Anasema ya kwamba kuizunguka nchi pande zote, ndicho anachofanya. Sema kwamba shetani kama simba angurumaye anazunguka zunguka, anatafuta wa kufanya nini? Wa kumeza. Kwa hiyo adui yuko kila mahali. Yaani hata kanisani adui yupo. Usishangae simu ikapotea hapo kanisani. Na kwenye makanisa mengine wanaandika, wanasema chunga mzigo wako. Mpaka kwenye kanisa adui kaingia. Sasa Mungu wa mbinguni ameshatuambia ya kwamba atakuwako adui, na huyo adui ameshajiweka kila kona, kila pande, amekaa kazi yake kuhakikisha ya kwamba anawazingira watu wote. Nilipokuwa Temeke Sabato mbili zilizopita, ghafla tu nikashangaa binti mmoja amekuja, nikiwa nimesimama hapa mbele, amekuja akasimama hapa, nikamwangalia, nikaona kama kuna kitu anataka kuniambia. Nikamuuliza, unasemaje? Akaniambia, mchungaji, naomba unitangazie, nilipokuwa kule kwenye chumba cha ofisi kuu, nilipomaliza tu huduma yangu nakuja kuangalia kipochi changu sikioni.
Ikabidi sasa nitangaze kipochi. Yaani ameenda nacho. Alipokuwa anataka kuingia sasa kwenye kile chumba sasa, kile kipochi chake akakiacha hapa. Yaani wewe ameshaingia, si hapa hivi vyoo hapa, si unaingia kabisa, kuna sehemu ya washroom pale kunawa na nini na nini na nini. Sasa alipokuwa anaingia hapa mlangoni hapa, akaacha kipochi chake. Kuna mwingine ametoka kwenye chumba hiki, nafikiri alisahau, alijua ni cha kwake, akanyanyuka nacho akaenda. Sasa lazima uelewe ya kwamba huyu anasema asema Bwana Mungu, na Mungu anasema ya kwamba atakuwako adui, na huyo adui ameshazingira kila mahali, yuko adui. Kwa chochote unachofanya adui yupo na anahakikisha ya kwamba mambo hayaendi. Kazunguka kila mahali, unapanda avioti, mvua hazieleweki, yaani msimu haueleweki, yaani tunapita msimu wa masika hivi hivi tunauangalia, unakuja sijui msimu wa vuli tunauangalia hivi hivi, hatuioni vuli wala hatuioni sijui nini. Jua tu linawaka. Yaani tunakaribia vuli, tunakaribia vuli gani? Vitu haviote. Adui yupo na kazi yake ni kuhakikisha kwamba anazunguka kila mahali. Anachokifanya baada ya kuzunguka, anasema ya kwamba naye atazishusha chini nguvu zako zifanye nini? Zikutoke. Ndicho anachokifanya adui, kuhakikisha ya kwamba nguvu zako zikutoke. Ulikuwa Mkristo mzuri, sasa unarudi nyuma. Ulikuwa mwimbaji mzuri, sasa unarudi nyuma. Yaani unakatishwa tamaa. Yaani kuna watu ambao wanakatishwa tamaa na wasafiri wenzao. Na Waadventista wa Sabato ndio wataalamu wa kukwaza. Neno kukwazwa, amekwaza. Yaani sababu ya leo mwenyekiti kaja pale akaongea tu pale, yaani kwa kweli maneno yale yamenikwaza. Na Waadventista wa Sabato huwa wanakwazika siku ya Sabato. Wewe kwa kweli ananiambia nisogee hivi, kwa nini hakunifanyia tu hii, ananisogeza kanikwaza. Yaani ni makwazo tu, ni makwazo. Na anachokifanya adui ili nguvu zako zikutoke, ule Ukristo wako ambao ulikuwa baraka kwa wengine, ifike mahali uache. Kuna wengine wameacha kuimba. Kuna wengine wanasema na yeye jamani, kazi yenu hiyo chukueni. Kuna wengine wanafika mahali hata kwenye maombi huko sitakuja, nitakuwa naombea nyumbani. Mimi kule kule bwenini tu nitakuwa namuomba Mungu wangu na yeye anasikia. Yaani maana amekwazwa, na anachokifanya adui, nguvu ziweze kukutoka, ufanye vitu visivyofaa. Anasema ya kwamba atakuwako adui naye anazunguka pande zote za dunia, lakini anasema ya kwamba zile nguvu ambazo uko nazo ndizo adui anazoshughulika nazo. Anakupa kazi, anakupa kazi, badala ya kufanya vitu vya msingi. Imefika mahali sasa unaingia kwenye masengenyo, unaingia kusema wengine, unaingia kuangalia wengine wamekujaje. Hivi ile gauni uliliona? Shosi. La nani tena? Uliliona? La nani tena? Sina mwenzetu. Yo, kuna watu Ameshapewa majina. Yaani ukiwa katika jamii kama hivi, inafika mahali sasa tayari watu wanaanza kuwapa wengine majina. Maana hata kule nyumbani, si hata wazazi wenu si mmekuwa mkiwapa majina. Kimuona mzee ni katili katili, akifika tu ni burugu burugu. Kwa kuwa ulisoma habari za Idi Amini. Kuna watu wanaita wazee wao Idi Amini. Kuna wengine wanaita wazee wao umeme. Maana yeye kila akifika tu ni kuchapa tu watu makofi. Ukikutana naye kwenye korido, hata kama tu unatembea vizuri, hebu pita vizuri hapo. Ah! Bwana sio jamani, hivi mzee? Huyu mzee kuna matatizo, kuna shida gani? Hata unaweza mkaanza kumsengenya yuko pale. Na wengine wanafika mahali huenda uko na wenzako na wadogo zako, akishatokea mnapeana signal. Mzee unashangaa anakuja, ameingia, anafungua geti. Nani ameshamwona? Wajani, vipi? Umeme wao. Mzee naye ameingia. Anasema vipi Michael, umeme ulikatika? Mwambia ulikatika tena nafikiri sasa hivi umerudi. TANESCO wao nao hawajielewi. Yeye kila mtu anampiga piga shoti tu hata ambao wao. Kwa kuna wengine tayari wameshaanza kutoa majina hapa, wanaanza masengenyo, na nini, unajua, ulimuona jinsi alivyovaa, na vitu viatu vyako uliviona, yani hajaja kuabudu. Nini ambacho anafanya adui? Anachofanya adui, nguvu zako zikutoke, ufanye vitu ambavyo havina maana. Mwenyekiti alikuwa anaeleza hapa kwenye darasa la wabatizwa, anasema simu hizi zinaweza zikawa miungu. Ni kweli zinaweza zikawa miungu, maana kuna wengine hawezi akapoa hata katika mambo matakatifu. Si hata sasa umetuma ujumbe hivyo, waliotuma ujumbe wasimame. Si hata tuko kwenye ibada, kwenye mambo matakatifu na unachati. Anasema ya kwamba hiyo ndiyo kazi ya adui, nguvu zako zikutoke, ufanye mambo yasiyofaa. Na ndicho anachofanya, yuko kazini, adui yuko kazini, uko kwenye ibada na mambo mengine yanaendelea. Jamani, tufumbe macho tuombe. Ukisikia tu katika jina la Yesu, kazi ya adui. Hivi kweli kujiweka vizuri na ombi unalisikiliza? Watu kwa wamefumba macho, mwingine anaweza akafungua vizuri na suruali yake kabisa, chomekea vizuri kabisa, anaweka mambo yake sawa sawa. Wakati naomba, anasema ya kwamba kazi ya adui ni kufanya nguvu zako za mambo ya kiroho yaweze kushuka, ufanye vitu ambavyo unaviona ni vya kawaida, lakini tayari nguvu zinaanza kufanya nini? Zinaanza kutoka kidogo kidogo. Wengine wanakosa uaminifu, nguvu zinakutoka, hauamini katika Mungu. Na wengine tunapoingia kwenye mitihani, Hatuamini katika Mungu. Hapo kwa maana nyingine nguvu zimekutoka. Yule unayemwamini, yule anayesema ya kwamba ameshatutaarifu Mungu muumbaji ya kwamba atakuwepo adui. Kwa hiyo chukueni tahadhari, tayari hatuko naye, tuko na vitu vingine, nguvu zimetuisha. Unafikiria mtihani wa kesho, hivi kweli kwa kumtegemea Mungu itawezekana? Nguvu zinakuisha. Na kuna wengine wakisikia hata testi tu anapata hofu, anachukuliwa, amebebwa, amebebwa, amebebwa. Yaani hata kama ubebwe mzoba mzoba unapelekwa, yaani mtihani utapita, baadaye ukipona utatangaziwa kitu inaitwa special exam. Yaani ile maana ya kwamba yaani lecturer amekuwa anasema niliona kweli amebebwa, basi jamani amepata yeye, tampa yake, tampa yake jamani. Katulie kwanza, ukishapona utakutana na kitu kinaitwa special. Na mara nyingi ka special huwa kanakuwa kagumu. Yaani unajua kanakuwa kagumu kwa sababu gani? Kwa sababu yaani mwalimu alipotunga mtihani kuna maswali mengine aliyakumbuka baada ya kutunga. Sasa anasema atakayedondoka tuna special naye. Ni bora tu ujikaze uende tu ukafanye hivyo na mambo. Sasa kuna wengine wanafika mahali nguvu zinawatoka kwa sababu ya adui, alafu adui anampatia wazo lingine la kufanya, anakuwa na njia nyingine mbadala. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni amemweka pembeni, tayari adui amefaulu. Maana adui anasema kazi yangu ni kuhakikisha nguvu zao zinawatoka. Wanaoamini Mungu wasiamini Mungu, imani zao ziende sehemu nyingine. Kwa hiyo inafika mahali sasa unasema sasa hapa nitafanyaje? Ndio wale sasa anaandika kikaratasi, anaandika maandishi yaani madogo, yaani mpaka kwa kusoma kwa lenzi. Lakini kwa kuwa yeye ndiye aliyeandika anajua hii ni A, hii ni E, hii ni O, hii ni O. Na wengine wanajiandika kwenye miguu hapa, swali la pili itakuwa. Yaani ukishakutana na mtu wa namna hiyo, inamaanisha ya kwamba tayari adui amefaulu, nguvu zimesha kutoka. Hauamini katika Mungu ya kwamba Mungu wa mbinguni anaweza akakuinua. Jamani, Biblia inasema ya kwamba sisi tumeandikiwa kuwa vichwa na wala si mikia. Hata kwa nini unafika mahali hauamini? Unaenda na mambo yako wewe mwenyewe kwa nguvu zako. Kwa hiyo anachokifanya adui ni nguvu zikutoke, usifanye mambo katika usahihi wake. Lakini anasemaje tena pale? Anasema na majumba yako yatatekwa nyara. Ndio inafika mahali hata nyumbani hakuna ibada. Yaani ukisha kutana na mtu ambaye hana ibada, yaani yupo yupo tu, elewa tayari ulishatekwa nyara. Yaani ulishatekwa zamani na yule adui. Maana anasema ya kwamba kazi yangu saa hii ni kuhakikisha ya kwamba ninateka nyara watu wote katika majumba yao. Swali, uliamkaje asubuhi? Umetekwa nyara au haujatekwa? Asubuhi uliamkaje? Uliamka na king'ora? Bwana asubuhi kucha. Au uliamka na king'ora gani? Kuna wengine anaweka alama. Uliamka na alama. Kika maana usingizi umekuwa ni mkali.
Na simu yuko mbali, kuna ile simu ile inanitafuta ubaya. Yaani wewe mwenyewe ndiye uliyesema bwana, saa 1 kamili nitaamka ili nijiandae kwa ajili ya kwenda kwa ibada. Sasa ndio hiyo bwana, asubuhi kucha haujaimba. Sasa nao umeiweka kule, na unasema ukitaka kuamka iweke mbali, maana ukiiweka jirani ikifanya tu lakini kitendo tu cha kwenda kunyanyuka na kuifuata simu, hapo umekasirika, unaenda sasa, yani uende sasa, yani kama ingewezekana, nilikuwa ni mtoto ungemzaba mabao, sema hapa sasa, unaenda pale unaizima, lakini wakati huo tayari umeshanyanyuka, miguu yako tayari imeshakanyaga chini, chini nako sasa na kuna baridi, tayari usingizi nao kitendo sasa, unasema unarudi tena, unasema sasa acha nikamalizie usingizi, unapanda kitandani, unaanza kuangalia juu hivi, sasa hapa nafanya nini? Ndio umesha. Anasema ya kwamba nyumba zenu zitatekwa nyara. Yaani kwa maana nyingine ya kwamba hakuna maombi ya watu binafsi. Yaani wewe mwenyewe hauna kujifunza wewe mwenyewe. Asubuhi hamna, jioni hamna. Elewa ya kwamba tayari umeshatekwa nyara. Kiamka asubuhi nalala hivi, umejifunika na shuka hivi, unakoroma nini? Kwani huwezi kulala bila kukoroma? Lala vizuri mpaka majirani wanasikia. Asubuhi ukiamka, umejifunika. Asubuhi ukiamka wewe unafanya hivi. Ukishafanya tu hivi, neti ndio iko hapo, unanyanyua hivi, kinaanza kichwa hivi, kinatoka hivi. Kwa hiyo hata sasa tukienda tufanye inspection, tutakuta kuna tundu tu lile lililotokea. Na pia tutakuta kabisa hata kitandani kwako bwana, tutakuta lile shuka jinsi lilivyokaa hivi, yaani kama Yesu amefufuka. Asubuhi, jioni ikifika unaingia kwenye tundu lile lile. Yaani hakuna kukung'uta kitanda, hakuna kufanya nini. Jamani, lakini kuna watu wana moyo. Yaani hata unajua kuna panya anaweza akawa ameingia. Kuna jamaa aliingia, alipoingia akachomekea vizuri, kumbe ndani panya yumo. Shuka lake liko wapi tena kama kawaida. Asubuhi alipiga tu hivi, akaliweka hivi. Sasa akataka kulala kidogo hivi. Na fanya fanya miguu hivi, panya akaruka upande wa pili. Akasema kitu gani tena? Akajitikisa kidogo tena hivi. Alipojitikisa akasikia tena. Akasema kuna nini hapa? Akasikia tena kitu kimeenda huko. Alichofanya, alinyanyuka mzima mzima yeye na neti na kila kitu, akasema hapa sasa siwezi kutoka kwa ustaarabu, ni kunyanyuka mzima mzima.
Alinyanyuka moja kwa moja mpaka kwenye mlango, neti imekatika, kila kitu. Hapo ndio ulikuwa sasa mwanzo sasa wa kupanga tena chumba upya na kutandika upya na kuweka mambo yakae sawa sawa. Biblia inaposema ya kwamba nyumba zao zitatekwa nyara, kwa maana nyingine ya kwamba tunakuwa na mambo mengi ya maisha na mambo matakatifu ya Mungu hayapo. Ni lazima kuwa na wakati wa ibada, yaani ule wakati unapoamka hata ukashindwa kusoma neno la Mungu, lakini basi kumbuka hata kuomba na kumshukuru Mungu, maana amekuamsha. Maana kuna wengine yaani anaona tu ya kwamba ni jambo la kawaida, yaani kuamka yeye ni jambo la nini? La kawaida. Akaamka, akaoga, akajiandaa, kibegi chake kiko wapi? Huyo sasa anaenda darasani. Sasa hapo mbele tu akoswe koswe na bodaboda, kwa bahati mbaya ndio anafika, oh Mungu wangu, Yesu wangu, asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa nini ukuomba pale nyumbani? Yaani kuna watu wanakumbuka kuomba mpaka akosokoswe na bodaboda. Na mara nyingine inatokea tu, yaani bodaboda inakuja inachora hapa kwenye vidole vya mbele, ili tu ikukumbushe ya kwamba kuna wakati wa kuomba. Kama hauombi, na kazi ya adui ni kuhakikisha nyumba zetu zinatekwa nyara. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kama halilishwi neno la Mungu, tayari umeshatekwa nyara na yule adui ambaye Mungu wa mbinguni anasema atakuwako huyo adui, naye atakuja. Amekuja pande zote za dunia. Kazi yake ni nguvu ziwatoke, kazi yake ni kuhakikisha anawateka nyara na kuwapa majukumu mengine. Unajua kutekwa nyara ni kufanya vitu ambavyo yule aliyekuteka ndiye unafanya vyake. Kwa hiyo unafanya vya adui, unafanya vya adui. Hauna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya. Mwingine ananiambia, mchungaji, unajua nikichukua Biblia nikisoma Yakobo sio akamzaa nani, nani sio akamzaa nani, nikishafika naanza kusikia usingizi huu, nani akamzaa nani? Anasema bwana mchungaji, mimi kwa kweli ukiniwekea tamthilia ya wale wa jamaa wa wapi sijui kule Uturuki kule. Sasa watu wa Uturuki yetu wanaongea Kiswahili. Tumekaa pale tunadanganywa. Sasa yani nikiangalia hiyo, yani usingizi wote unafanya nini? Ukiniwekea miziki, yani nikisikiliza miziki, usingizi wote unafanya nini? Unakwisha. Yaani ukitaka nilale ndani ya sekunde, nipe Biblia nisome fungu hata mstari ya uishi, nilishalala zamani. Wengine anasema nilianza kabisa na nguvu mpya, nikasema sasa nataka kusoma Biblia kwa mpango. Akaanza hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu, akaishia mbingu. Asubuhi mambo mengine akaendelea. Hebu fanya research ya mambo gani ambayo ukiyafanya unajisikia uko sawa sawa, lakini katika mambo ya kiroho unaona kana kwamba yani hayaingii hivi, na wala hausikii amani, hausikii msukumo. Hata tumekuja kwenye madarasa ya mwongozo. Kwa kuwa ni Mwadventista na unajua visa vingi vya kwenye Biblia, na kwa hata kule kwenye kuchangia changia unadandia dandia tu.
Mkono unasema na siko mbali na mzungumzaji yule bwana pale yule taifa, yaani siko mbali, siko mbali. Ameweka mkazo ambao kwa kweli nataka niwaambie rafiki zangu wapendwa, tulizingatie lile neno. Ukishakutana na mtu wa namna hiyo, ujue ameshatekwa nyara. Ameshatekwa nyara. Hana kitu kingine. Yeye ni wa kukazia kazia. Ukimpa nafasi anasema nataka tu kukazia kidogo. Unakazia nini? Yaani aliyetoa pointi yake unataka tena uongeze nini tena? Nataka tu nikazie hapo kwenye hapo kaneno. Hebu kazie. Mimi tu nataka nitoe wito jamani, wapendwa, nataka nitoe wito. Sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Natoa wito. Kimwambia rudi kwenye mwongozo. Kimwambia rafiki, hebu tusaidie hapo siku ya Jumanne, hebu tusaidie siku ya Jumanne hapo rafiki. Mwenyekiti aanze mtu. Mimi nitajazia. Mwongozo anao, lakini hajui kilichopo, anadalili. Ndio wale sasa wanaopoteza muda kwenye picha ya msanii. Nafikiri mwenyekiti, kabla hatujaenda in deep, tungerudi nyuma kidogo tuitafakari kwanza hii picha hii. Maana hajasoma kule ndani, sasa anataka tupotezee muda. Sasa picha inatusaidia nini? Si bora tushughulike na vitu vilivyoandikwa. Unataka kutuambia naona kama mkono huu umenyoshwa. Sasa umefanyaje? Naona huu mkono huu wa chini hapa unaonekana si wa Yesu, ni wa mwanadamu. Na huu hapa unaotokea kwa juu hivi hapa, na kama una makovu kidogo, soma mwongozo. Utahangaika na picha ya msanii ukashindwa kuelewa hata maana ya picha. Anasema ya kwamba adui yupo, na huyo adui yupo pande zote za dunia, na kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba nguvu za Kristo wako zinakutoka, na anachofanya ni kuhakikisha anakuteka nyara. Mambo ya kiroho uyapuuze na ubebe vitu vingine ambavyo ni kinyume na neno la Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe saa imesha, dakika zangu zimeshaisha. Basi siku tutakapopata muda tutaendelea fungu lile la 12, lakini kwa sasa tukomee pale kwenye fungu la 12. Nenda kasome vizuri, unaweza ukakutana tena na vitu vingine vya msingi pale. Anaeleza mambo mengine ya msingi, anaeleza habari ya kutekwa kama vile mchungaji atakavyofanyaje. Tukomee pale. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapopata nafasi kwa wakati mwingine nitawaambia kupitia fungu hilo lenyewe tu lina mambo mengi ya msingi ya kutafakari. Usikimbie unaposoma Biblia, unakimbia unakimbia unakimbia. Tulia, neno kwa neno, kwa vituo, unafanya tafakari kwa maombi mengi. Bwana ataendelea kukufunulia mambo mengi ya msingi. Jamani, katika masaa haya wangapi wanasema Mungu wa mbinguni, tafadhali, ninajua adui yupo, lakini kwa uwezo wangu siwezi. Shetani yupo, kazi yake ni kututeka nyara na nguvu za Ukristo wetu ziweze kuisha. Kuna wengine tumetoka kule nyumbani mbali, Tumetoka Mwanza, tumetoka sijui ni wapi, Morogoro, Iringa, Mbeya, mbali, tukiwa Wakristo wazuri, lakini unaweza kwa muda wa kuwepo hapa na marafiki utakaokuwa nao hapa, nguvu za Ukristo wako zinaweza zikakutoka kama usipokaa sawasawa. Kwa unapaswa muombe Mungu wa mbinguni akusaidie. Kuna watu wakitoka nyumbani, yani hapa ndio wameenda nchi za mbali. Hapa yani ndio kwa mara ya kwanza ameenda nchi za mbali. Macho ya wazazi hayawaoni, nani hamuoni, hakuna mjomba, hakuna shangazi, ni yeye peke yake. Anafika mahali anachanganyikiwa, anakuwa kama mwana mpotevu. Huu ndio wakati wa kuendelea kumwomba Mungu wa mbinguni, maana yupo adui, na adui akiwepo tunayaweza mambo yote katika yeye tu anayetutia nguvu. Wangapi wanasema, Mungu wa mbinguni, kwa muda ambao Bwana umeniruhusu niwepo hapa, ninajua yupo adui, lakini malengo niliyo nayo, yale yaliyonifanya niwepo hapa kwa ajili ya masomo, nisimame nayo kama nilivyokuja, na adui asipate nafasi. Kama ni shauku yako, simama sasa tunapokwenda kuomba. Baba yetu mwema na Mungu mtakatifu, wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Umetukumbusha kwa mara nyingine tena ya kwamba adui yupo, na huyu adui amezunguka kila kona, kila pande za dunia, na kazi yake ni kuhakikisha malengo na mipango tuliyo nayo inaharibika. Miongoni mwetu tuko hapa kwa ajili ya masomo. Yule adui anachotaka malengo yaliyotuleta hapa yaharibike. Yule adui ambaye anazunguka kila mahali anataka mipango yetu ya maisha ya dunia na maisha yetu ya kiroho yaharibike. Hivyo tumesimama kama ishara ya kukuhitaji. Tumesimama kama ishara ya kuhitaji nguvu za Mungu wa mbinguni, maana peke yetu hatuwezi. Wako marafiki wabaya wanaotushawishi vibaya, maana adui anawatumia. Wako marafiki ambao wanataka watutoe katika reli ambayo malengo na mipango yetu tuliyojia hapa. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, bariki watoto wako, wasaidie kila mtoto wako hapa akatimize malengo yake, akatimize njozi zake, mipango aliyokuwa nayo, mikakati aliyokuwa nayo, Bwana na ikatimie katika jina la Yesu. Asiwepo adui atakayeingilia kati, atakayeondoa mawazo na mikakati, na watu wakafika mahali wakaishia njiani. Tafadhali Mungu wa mbinguni, ninakusihi, ninakuomba, wasaidie watoto wako, kila mmoja wetu, malengo na mipango iweze kutimia, lakini zaidi sana Bwana, tukumbuke kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapoahirisha vipindi hivi vya asubuhi, nenda na watoto wako, tupatie wasaa ulio mwema, lakini kila inapoitwa leo tukumbushe kujua ya kwamba yupo adui. Tunapokutana na watu njiani, tukumbushe kutujuza ya kwamba huyu ni mwema na au si mwema. Marafiki wanaokuja kana kwamba ni wema, lakini kumbe wamekuja kupitia kwa yule adui. Tusaidie Mungu wetu wa mbinguni, kwa kuwa sisi ni watoto wako, Na unasema ya kwamba tutakuwa vichwa na wala si mikia. Wainue watoto wako hawa sasa na hata siku zote. Tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.